Sasa hapa mlipo ni eneo la kambi ya wapigania uhuru ya kwanza Tanzania. Sisi tulikuwa tunaita hili eneo ni kambini, kwa maana ilikuwa ni kambi ya wapigania uhuru. Kambi hii iliasisiwa na OAU kwa wakati ule, na baba wa taifa yeye alitoa ardhi kwa ajili ya kuanzisha kambi ya kwanza katika mji wetu wa Kongwa. Kwa hiyo mwaka 64 mwezi wa 10, kwa historia ya wazee wetu, wapigania uhuru wa Frelimo ndio walikuwa wa kwanza kufika Kongwa, na baada ya hapo waliendelea wa vyama vingine. Hivi vyama vyote vitano vilikuja Kongwa, na kwa hekima kubwa ya Mwalimu aliweza kuvifanya hivi vyama viishi kwa upendo, vikifundishwa namna ya kuzikomboa nchi zao. Kwa hiyo kambi hii ilikuwa inatoa mafunzo na viongozi hao wakuu wawili kwa maana ya Samora na Sam Nujoma waliishi sana Kongwa, kwa sababu walikuwa wanatoa mafunzo ya kijeshi. Makaburu Wareno walikuwa wanafanya jitihada za kujua haya mafunzo yanatolewa sehemu gani katika nchi ya Tanzania, wakawa wanaitafuta Kongwa kwa udi na uvumba. Lakini nawahakikishia jeshi letu la ulinzi lilikuwa liko vizuri sana, na usalama kwa eneo letu la Kongwa na nchi nzima ulikuwa ni mkubwa sana. Mwaka 64 hii kambi ya Kongwa ilikuwa na chombo cha rada. Katika kumbukumbu zetu waliwahi kuja majasusi kwa kupitia chuo chetu cha St. Philip's, chuo cha dini, wakiwa na nia ya kuja kuijua hii kambi iliko, lakini walikuja kama wamisionari. Walipopandisha milimani, kabla hawajafanya mambo makuu ya kupiga picha, huku kambini walishawaona, zikatumwa gari na askari wetu wa MP kwenda kuwakamata na kuwarudisha Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa maana ya ulinzi ilikuwa huwezi kuingia Kongwa bila kujulikana. Zile harakati, ndugu yangu, nikwambie, hatuwezi tukarudi nyuma, lakini sisi tuliona ilikuwa ni jambo kubwa sana, kwa sababu Kongwa kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi eneo hili lilikuwa linasikika bunduki, mizinga, kwa sababu mafunzo walikuwa wanayapata hapa hapa kama kilomita 5 kutoka hapa kambini, ndio ilikuwa eneo la shabaha. Kwa hiyo wanapiga bunduki ndogo, wanapiga bunduki kubwa, wanapiga mizinga. Kwa hiyo wananchi wenyewe walikuwa wanajua hapa watu wanajifunza kwenda kuikomboa nchi, ni eneo muhimu. Mgeni yoyote anapokuja lazima wajue ni nani, amekuja kwa nani, ana nia gani. Ulinzi ulikuwa uko vizuri sana. Rais wa kwanza wa Namibia Mheshimiwa Sam Nujoma aliishi katika kambi hii ya wapigania uhuru Kongwa, na mbele yako ni bweni ambalo yeye alikuwa analala kwa miaka yote aliyokaa hapa Kongwa. Na 2000 alipokuja kutusalimia na kutupongeza wananchi wa Kongwa, alifika katika jengo hili. Hili eneo tulilopo na dudu hili tunaloliona, sakafu hii ambayo mnaiona kwa juu, sakafu imara ina nondo hizi zinaonekana, ni handaki lililotumiwa na Mheshimiwa marehemu Samora Moses Machel kama sehemu ya maficho endapo itatokea mashambulizi ya ghafla. Yeye alikuwa na nyumba maalum, lakini sehemu ya pili ya usalama wake ilikuwa ni handaki hili, na palikuwa na askari ambao walikuwa wanalinda wakati huo. Sio lilikuwa liko hivi hivi, palikuwa na kikosi ambacho kinaangalia usalama. Kama ikitokea shughuli, basi lazima wahakikishe wanaweka ulinzi kwa Samora, anatoka salama katika eneo hili. Nyumba iliyoko mbele yako ndio nyumba iliyokuwa inatumiwa na hayati Samora Moses Machel kama sehemu ya makazi yake katika kambi hii ya wapigania uhuru wa nchi tano za kusini mwa Afrika. Na huku chini unaona kuna nyumba nyingi. Nyumba hizo nazo zingine za huku chini zilikuwa zinatumiwa na askari wa nchi tano waliokaa katika kambi hii ya Kongwa.
Ni eneo muhimu la kihistoria lenye kumbukumbu za kiongozi wa kwanza wa watu wa Msumbiji,